Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Na mimi ni aspirant Orera Ward. Na mimi ni mwana ODM supporter ya broad-based government. Na mimi kwa broad-based government nimeenda na sword yangu, panga yangu. Panga yangu inaitwa ODM. Mimi sitaongelea wenye wameenda mkono tupu na koti. Nimeenda na chama yangu ambayo inaitwa ODM. Na chama ya ODM, Raila ndiye alikuwa mkubwa. Raila akaenda kupumzika kidogo, akawachia brother yake Oburu Odinga. Na kwa ODM tuko na viongozi. Tuko na Oburu Odinga, tuko na Gladys Wanga, na tuko na Simba Arati, na tuko na Abdi Swamad, na tuko na nani? Anyang' Nyong'o. Sifuna toa hapo. Hao ni viongozi wetu wa ODM. Hao ndio watu ambaye tumeenda nayo kwa broad-based government. Mr. Speaker, hiki nataka kusema leo na isiwahi rudiwa kwa hii bunge, kwa sababu mimi ndio prime minister wa bunge. Msigonganishe Raymond Omolo na Gladys Wanga. Hiyo ni kama kucompare usiku na mchana, kwa sababu Gladys Wanga ni mkubwa ya chama yetu na amechaguliwa na watu wa Homa Bay, wanamwaminia, wamemchagua kama governor. Raymond Omolo ni mtu wa UDA na amepewa, ni appointee. Kesho kuja unisaidie kazi na president.
Na president.
Kwa hivyo huyu ni mtu mwenye yeye ameenda kusaidia kazi. Gladys Wanga ni opinion ya wananchi. So huwezi compare watu wawili na huwezi gonganisha. Raymond Omolo ni mjaluo mwenzetu, afanye kazi yake na asiingilie ODM.
Ongea 1 hour.
Wanga pia afanye kazi yake.
Gladys Wanga, wewe pia kuwa kiongozi wa Wajaluo venye sasa tushakubali wewe ndio kingpin yetu ya Wajaluo. Wewe ndio kiongozi wetu.
Ai, hapana.
Wewe ndio kiongozi yangu kama mtu ya ODM.
Hapo na yako sawa.
Gladys Wanga ndio queenpin wangu
Wako.
kama ODM.
Kabisa. Sema yako.
Gladys Wanga, mimi umejua nashangaa wetu wa ODM.
Yako. Yako. Yako.
Wewe si mtu wa ODM, wewe ni wa UDA.
Mimi ni wa ODM.
Wewe ni mtu wa media.
Wewe ni mtu wa UDA. Wewe ni mtu wa media na kupea kazi, na wewe ndio mdomo yako pa. Nisipoongea hapa anaenda kusema oh, kazi ni mbaya. Sasa nampea kazi na yeye pia wako wako. Wewe chukua kazi. Joey. Wewe chukua kazi. Wewe tulia hapo nikupange.
We kazi yako inasema
Sisi kama watu wa ODM tuko na viongozi Oburu Odinga, Gladys Wanganya Wang'anya, Olido, Atieno, Nyawang'aya. Huyu tu mmoja mwenye juzi amechukua wanaume wote Homa Bay akaweka kwa gunia akachapa kama maharagwe. Huyu ndio mama mwenye naongelea, na ninaona watu wako na uzoefu sana. Huyu mama 2027 mtastuka sana mkiona Gladys Wanga ndio deputy wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, mtu yoyote mwenye atakuwa anajaribu kuua ODM, huyo mtu ni adui wetu, si watu wa ODM. Mtu yoyote mwenye atakuwa anajaribu kuua ODM ni adui yetu. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, wenye wanaweza peleka chama ya ODM mbele, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Anyang' Nyong'o, watu wangapi? Au wengine ni others. Na sisi kama watu wa ODM tumesema, mtu yeyote alitangulia Raila kwa serikali hatukutambui. Kama unajua ulitangulia Raila kwa serikali, wewe si Mjaluo, wewe ni Mpokot. Mtu yeyote kama unajua ulitangulia Raila kwa nini? Kwa broad base. Kwa sababu hao wenye walitangulia Raila hawakubagenia Wajaluo na hawakubagenia watu wa ODM. Raila akibagenia ODM anabagenia Kenya mzima. Raila akibagenia ODM anabagenia Wajaluo, anabagenia Waluhya. Alibagenia Waluhya, Waluhya akapata airport.
Wamewacha nyasi imemea imefunika uwanja. The same same Raila anabegen uwanja hii ya Kakamega bwana, airport ya airstrip ya Kakamega, Bukhungu hii airstrip ya Kakamega hii iko karibu na nini forest hiyo.
Uwanja gani hiyo? Uwanja gani hiyo? Kakamega gani?
Raila aliwabegenia Waluya wakawacha nyasi ikamea kwa uwanja, ng'ombe zikaingia. Sasa wasiblame Raila. Kwa hivyo si tunasema.